Naam, bila shaka pasipokuwa na shaka unaendelea kufurahia na kuhabarika kupitia runinga ya Channel 10 kilicho bora. Fahamu na naomba nikukumbushe kwamba hii ni BARAGUMU Live. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu katika BARAGUMU Live ambapo ni mahojiano, na kama ambavyo nilikuahidi hapo awali kwamba studio tutamwalika mchumi huyu hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Paul Mashauri, na tutakwenda kuzungumzia dhana ya uwekezaji, umuhimu wa uwekezaji kwa Watanzania, nikimaanisha pia wazawa kama sisi Watanzania, umuhimu wake uko wapi. Lakini tupata nafasi ya kuelewa dhana ya uwekezaji ni nini na tunaweza tukawekeza pia katika mazingira gani. Lakini tunafahamu serikali imeendelea na jitihada za kuhamasisha Watanzania wale wenye uwezo waweze kuwekeza. Sasa leo pia tutamfahamu, je, mimi hapa nina sifa za kuwa mwekezaji au si mwekezaji? Na ili niwe mwekezaji ninapaswa kuwa na nini? Cha kwanza, huenda dhana hii ya uwekezaji ni kubwa sana kwelikweli. Basi mimi sio mzungumzaji sana, nikukaribisha sana Paul Mashauri, mchumi, karibu tena kwenye studio zetu za BARAGUMU Live, na sio kwa mara ya kwanza, najua umeshakuwa mwenyeji, na mimi nikushukuru sana Paul Mashauri pindi tunapohitaji kupata maarifa ya kiuwekezaji iwe ya kimaendeleo, umekuwa ukitikia wito unakuja kwa lengo la kuendelea kuhabarisha Watanzania wenzetu ili waweze kuzielewa.
Asante sana.
Nilikuwa nazungumza na vijana kwamba huu mwaka 2026 akili yako ya kwanza wewe chungulia fursa tu, angalia fursa ziko wapi. Na tumeona sasa hizi jitihada serikali inatangaza kwamba maeneo haya na maeneo haya kuna fursa unaweza kuenda kuzungumzia. Tusiende kwenye fursa. Tunazungumzia umuhimu wa uwekezaji kwa Watanzania, Paul Mashauri, lakini tupate dhana ya uwekezaji. Mtu tukisema huyu ni mwekezaji, ni mtu wa aina gani? Kwa sababu saizi unasema mimi ni mwekezaji ambaye sina ardhi wako saizi. Wakati tunazidi kuchanganyikiwa hivi. Karibu Paul Mashauri.
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa kuwa na mada muhimu kama hii katika kipindi ambacho nchi yetu inaelekea katika uchumi mkubwa sana kutokana na uwekezaji wa miundombinu ambao umefanywa kwa miaka mingi na serikali na uwekezaji kwenye uelewa wa watu, yani ubadilishaji wa fikra au mindset, na inaanzia kisaikolojia.
Ndiyo. Shukrani sana.
Mwekezaji kwanza anafikiri tofauti na wengine.
Ndiyo.
Mara nyingi fikra zake ni za muda mrefu, sio za kuamka asubuhi kuweka mbegu alafu usiku uvune matunda. Hiyo ni tofauti ya kwanza.
Hiyo ndoto ya usiku sasa hiyo.
Lazima mwekezaji awe anafikiria mbali,
Ndiyo.
na ndio maana unaangalia wanawekeza kwenye madini, wanawekeza kwenye mafuta, kwenye gesi. Wanaweza wakachukua muda mrefu kufanya utafiti kujua kama kuna ile mali chini ya ardhi, na wanapoanza kuchimba wanaweza wakachukua miaka kadhaa pia wanawekeza tu bila kuvuna, lakini wakianza kuvuna wanapata utajiri wa muda mrefu sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapo unaondoa dhana ya tamaa.
Sawa sawa.
Mwekezaji hatakiwi kuwa na tamaa ya haraka. Ukiwa na tamaa ya haraka utatapeliwa. Ndio zile Ponzi scheme zile, mtu anakuambia weka milioni 1, baada ya siku 3 utapata milioni 3.
Okay.
Kwa hiyo lazima kwanza watu wabadilike kifikra, kisaikolojia. Mwekezaji lazima afikirie mbele, na ili uwe mwekezaji, sifa ya kwanza ni maana yake ni kwamba lazima ufikirie kumiliki mali ili ile mali iweze kukuzalishia hata kama wewe haupo. Ndio maana mwekezaji unaweza ukawa uko Dar es Salaam, lakini umewekeza Lindi kwenye mafuta na gesi, umewekeza Geita kwenye dhahabu, umewekeza Songea kwenye makaa ya mawe.
Ndiyo.
Haupo, lakini umewekeza. Kwa hiyo kuna assets au kuna zana ambazo zinakuzalishia utajiri hata kama wewe haupo.
Ndiyo.
Sasa unapozungumzia mwekezaji wa ndani Mtanzania, maanake ni nini? Maanake ni kwamba hakuna nchi ambayo ilijengwa na wageni. Mara nyingi uchumi wa nchi unajengwa na wale wanaotoka katika nchi ile, nikizungumzia wazawa wa Tanzania wenyewe kwa asilimia kubwa. Kwa sababu gani? Unajua, unapokuwa una mwekezaji mzawa ni kwamba ule uchumi na ule mzunguko wa fedha na utajiri wake unakuwa unazama ndani ya nchi, inawagusa wananchi, inawagusa ndugu, inawagusa marafiki, kwa sababu ile hela inazunguka katika nchi ile ile, tofauti na mwekezaji ambaye ni mgeni, Anaweza akawekeza, lakini bado ule mtaji wake na zile pesa na zile ajira zinaweza pia kwa kiasi kikubwa zikaenda katika nchi ambayo ametoka.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Na kwa maana hiyo taifa lisiishie tu kukaribisha wawekezaji, karibu wawekezaji wa nje, wawekezaji wa ndani wana umuhimu, kwa sababu siku akisema bwana sisi tunaondoka, pata hiyo picha. Nilikuwa najaribu kuangalia kwamba hivi siku bwana sisi tunaondoka, tumeitwa inabidi tukawekeze kwetu kule, unajua ninyi mnabaki na nini? Umeelewa?
Uhalisia ni kwamba unapokuwa na wawekezaji wengi wa ndani, unakuwa unatengeneza utajiri katika ngazi ya kaya. Unajua umaskini una sifa moja, unaanzia kwenye nyumba. Kwa hiyo umaskini wa nyumba unafanya uzalishaji uwe ni mdogo, kwa sababu kama hauzalishi maanake ni kwamba huwezi kuwa na akiba. Kama huna akiba huwezi kuzalisha. Kama huwezi kuzalisha huwezi kujilisha na huwezi kuwa na surplus ya kuweza kuuza ili uweze kupata fedha ya kufanya vitu vikubwa katika maisha. Nchi yetu na zaidi ya kaya milioni 14. Kwa hiyo pata picha kawaida kwamba wewe nyumbani kwako una wategemezi 8. Wewe ndio unaozalisha peke yako kwenye nyumba. Maana ni kwamba hata uwezo wa kuwalisha huna, na kama huna uwezo wa kuwalisha inabidi sasa uende kwa jirani kuomba chumvi au kukopa ili waweze kula ndani. Lakini inapofika hatua ambayo inabidi ukope, maana ni kwamba uwezo wako wewe wa generation yako au kizazi chako kuja kujisimamia au kuja kujenga utajiri ni mdogo sana. Sasa kama una kaya nyingi ambazo wategemezi ni wengi, wengi hawazalishi, maanake ni kwamba una nchi ambayo uwezo wake wa kuzalisha ni mdogo, inabidi sasa ikachukue madeni ikakope ili iweze kukidhi mahitaji ya ndani, kwa sababu uzalishi ina maana unanunua cha wengine kutoka nje, alafu kile ambacho ni cha kwako sasa kinashindwa kukuletea fedha ya kigeni ambayo ungeweza kuitumia kununua teknolojia na mitaji na mitambo ili uweze kuzidisha uzalishaji.
Okay.
Ndio maana tunasema kwamba Watanzania wakiwekeza, unatengeneza mfumo ambao unaondoa umaskini katika ngazi ya kaya.
Sawa sawa.
Kwa utaanza kuona nyumba zikibadilika, kama ni za nyasi zinakuwa za mabati au za vigae.
Ndio.
Kama kuna watu hawawezi kupeleka watoto wao shule, unaanza kuona wanaenda shule. Na kama miundombinu katika ngazi hizi za vijiji ni mibovu, wananchi wenyewe wana uwezo wa kuzalisha na kulipa kodi na kutoka katika sekta ambayo sio rasmi kwenye sekta rasmi, maanake serikali inapata nguvu ya kujenga barabara na nini, na hii itatusaidia tuwe na miji mipya. Najua sasa hivi hata ukitembelea maeneo mengi ya Tanzania, ukiingia ndani ndani utagundua bado kuna umaskini ule wa kaya, yaani nyumba bado zina hali duni, ingawa mijini kuna magorofa yanapaa.
Ndio, yeah.
Sasa hii inasaidia kupunguza gap kati ya maskini na matajiri. Tatizo kubwa katika nchi nyingi za Kiafrika, tumehamasisha uwekezaji wa nje sana na watu wetu wachache sana wanaowekeza, sio kwa sababu hawawezi, ni kwa sababu hatujabadilisha fikra zao na hatujawatengenezea miundo, kiasi kwamba unakuta uwezo wa nchi GDP inaonekana ni kubwa sana, lakini kumbe asilimia kubwa ya utajiri unamilikiwa na wachache na wengi ni wageni. Ndio maana unaona mpaka leo hii Afrika Kusini wanahangaika. Ni nchi kubwa ile, lakini wengi wanakuja kwenye xenophobia, wanatamani kuwaua wageni kwa sababu wengi bado ni maskini.
Sawa sawa.
Ukienda Kenya pale ni mji mzuri Nairobi, lakini ukiingia ndani ndani utagundua kuna slums, watu wengi ni maskini kwa sababu ile keki ya taifa bado haijatawanywa kwa watu wa kawaida.
Okay.
Na ndio maana tunasema unapozungumzia uwekezaji hatumaanishi ni lazima Mashauri peke yake au kakaangu hapa umiliki utajiri, lakini kwa umoja wetu pia kupitia mifumo ambayo sisi kwetu ni asilia kama vikoba, kama SACCOS, zile fedha zile ambazo tunaweza kuzikusanya ambazo ni nyingi sana zinaweza zikaenda zikawekeza katika viwanda kama kutengeneza viwanda vya madawa, zinaweza zikawekezwa katika ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, yani PPP.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa na barabara labda barabara kutoka Kibaha mpaka Morogoro, ambao kimsingi fedha za ujenzi hazijatoka nje, zimetokana na muungano wa SACCOS.
Wazao. Okay. Ah, okay.
Leo hii nchi hii SACCOS na vikoba zina fedha ambazo sio chini ya trillions.
SACCOS na vikoba peke yake.
SACCOS na vikoba peke yake. Lakini utaratibu wao unaweza usio uwekezaji kwa sababu wana focus kwenye kukopeshana, alafu nakuja baadaye kuvunja vikoba. Lakini ukiangalia kama una mtaji wa hizi jumuiya 1.4 trillion, hapo unazungumzia viwanda vya thamani ya shilingi milioni 300, sio chini ya 4,000.
Ndiyo.
Viwanda 4,000 vya thamani ya milioni 300 vinaweza vikajengwa.
Vinajengwa. Ndiyo.
Viwanda vyenye thamani ya kama 1.5 billion kutokana na hiyo mtaji wa 1.4 trillion, sio chini ya viwanda karibu 900. Na viwanda vyenye thamani ya 10 billion kwa 1.4 trillion unaweza kupata viwanda zaidi ya 146. Nataka nikupe tu picha kwamba shida yetu sio mitaji, mitaji ipo, hela ipo nchi hii inazunguka.
Ndiyo.
Tunahitaji sasa ushirikiano wa sekta binafsi na sekta ya umma kuweza kuona jinsi gani ya kutengenezea miundo ili fedha iweze kwenda katika maeneo ambayo yataweza kutengeneza ajira mpya na yataweza kuwapa Watanzania umiliki wa mali.
Ndiyo.
Yaani kiwanda kinaweza kamilikiwa na Watanzania sio moja moja, kwa muungano wao, kwa kupitia masoko ya mitaji, kwa kupitia jamii hizi au jumuiya hizi kama SACCOS, kama vikoba ambavyo wao kawaida wanakopeshwa.
Ndiyo.
Na hii haiharibu utaratibu wa kukopeshana, kwa sababu ni kuchukua tu asilimia kadhaa kwamba asilimia hii tutakopeshana, asilimia hii tutajiwekea biashara, tutazalisha kupitia biashara kama kikundi, kama SACCOS.
Sawa sawa. Ndiyo.
Asilimia hii tutawekeza kwenye masoko ya mitaji, halafu kwa miundo kama ya vyombo maalum ambavyo vinasimamia sasa ule uwekezaji wa wadau tofauti. Yaani kwa mfano kama tuseme serikali inataka kujenga labda reli ili kuweza kusaidia usafirishaji wa makaa mawe kutoka Songea kwenda sehemu nyingine, badala ya kumtafuta mwekezaji wa nje, wanasema tutengeneze chombo maalum ambacho chombo hichi kitasimamia uwekezaji, ambapo serikali inaweza kaweka pesa na
Ndiyo. Na sekta binafsi wakaweka pesa.
wananchi kupitia sekta binafsi. Mimi hapa nazungumzia wananchi, maana sekta binafsi inaweza kuwa ni watu wachache. Nazungumzia wananchi wa Tanzania na wenyewe wakaweka pesa kupitia ile SPV, Special Purpose Vehicle. Kwa hiyo yenyewe ndio inakuwa management ambayo inasimamia pande mbili, kwamba mimi naangalia maslahi ya wananchi ambao wameweka pesa zake na serikali, ili mradi huu uweze kutekelezeka, uweze kutengeneza tija, tutatue tatizo la usafirishaji wa makaa ya mawe, lakini wananchi wanapata faida kwa sababu wanawekeza katika ile reli, hawatang'oa mataruma.
Ndiyo.
Na hata kama wananchi watasema jamani, tunataka kujenga reli, tunaomba mtupe hili eneo, tutafute eneo lingine, watasema alhamdulillah, kwa sababu wanajua kwamba tunaenda kwenye kumiliki reli yetu.
Okay.
Kwa hiyo huo ndio uchumi ambao tunauzungumzia, Watanzania kuwa wawekezaji katika nchi yao wenyewe
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata miradi mingi ilikuwa inajengwa kwa fedha za Watanzania wenyewe.
kabisa.
Sasa tunazipataje hizo pesa? Kwa sababu kila mtu ana pesa zake. Unaweza mfumo wa kuchangishana kwamba bwana sasa jamani tujenge reli, mwenye 10,000, mwenye umeona hilo swala hilo.
Inavyo
Umezungumza swala la vikoba, sio unajua kila mwisho wa mwezi na kuna sheria kali pale, bwana changa 10,000 hapo. Usipochanga inaongezeka. Ehe.
wenye taarifa ndio wanaokuwa matajiri. Unaanza na taarifa.
Ndio.
Taarifa ndio inayobadilisha umaskini kwa utajiri. Kwa hiyo unapokuwa huna mifumo mizuri ya kuwafanya watu wawe na taarifa, bila kuwa na elimu, bila kujua kilichowazunguka na nini kinaweza kikafanyika, ni ngumu sana kufanikisha hapo nazungumzia hapa. Na mimi nashukuru serikali kwa kampeni hii ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani.
Ndio.
Kimsingi wanatoa taarifa, wananchi wakijua kwamba walichonacho sio kidogo, na kwa umoja wao wana nguvu, na wakajua kwamba hela yao inaweza pia ikawa katika ulinzi au usalama, na wanaweza wakapata zaidi kwa kuingia katika hii mifumo ambayo naizungumzia, watafanya hayo maamuzi.
Ndio.
Kinachotokea sasa hivi ni kwamba taarifa ni kama vile zimebinafsishwa. Kupata taarifa ni changamoto, na mimi nataka niipe changamoto serikali pia. Wakati mwingine isiwe lazima mpaka niandike barua kupewa taarifa. Wakati mwingine unaweza kaenda kuuliza taarifa tu kwamba ningependa kujua GDP ya mkoa fulani, labda mkoa wa Iringa.
Ndio.
GDP maana yake ni pato ghafi la mkoa wa Iringa. Naambiwa labda niandike barua kwa mkuu wa mkoa. Hizi taarifa nataka kuwepo tu, Kwa sababu ili mimi niwekeze Iringa, lazima nijue kipato cha watu wa Iringa.
Yeah.
Je, wana uwezo wa kununua ambacho nitawekeza? Kwa hiyo kama lazima niandike barua kupata taarifa, tayari ni kikwazo. Ndio maana nikasema nimepongeza hii hatua ya TISEZA na Profesa Kitila Mkumbo kama waziri wa mipango na uwekezaji wa kwenda kutoa taarifa kwa watu, jamani, huu mkoa wa Shinyanga huu una almasi, huu mkoa wa Shinyanga huu unaweza ukalima pamba, huu mkoa wa Shinyanga huu tuna ardhi ambayo tumetenga kwa ajili wa nini?
Ndio.
Wawekezaji, ikiwa ni pamoja na Watanzania. Lakini vile vile inawaambia Watanzania, TISEZA tunaweza tukakupeni nyie tunaita ni kama incentives au tukakupeni upendeleo maalum ili nyie, wewe kama Mtanzania uweze kuwekeza. Unaweza kuwa upendeleo wa kodi, unafuu wa kodi, wa kuagiza mitambo na kadhalika.
Ndio.
Wananchi wakiwa na hizi taarifa wakajua kabisa kwamba kumbe hata mimi naweza nikawa ni mwekezaji na hapa ambapo nipo tayari kuna fursa. Ndio ukombozi wa kwanza wa kumfanya mtu abadilike fikra kutoka kuwa mchuuzi kuwa nani?
Ndio.
Kuwa mwekezaji. Alafu cha pili ni kuwa na vyombo maalum sasa, kwa sababu sio kila mtu ni mtaalamu wa fedha. Na ndio maana mimi nashukuru sana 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 sekta binafsi na wananchi kwa kufunguka akili.
Ndio.
Sasa hivi tofauti na zamani, unasikia watu wanazungumzia hisa, nikimaanisha kwamba hata katika mazingira ya kawaida kama watu wameanza kuwekeza, wananunua hisa za mabenki, wananunua hisa za makampuni ambayo yamekuwa listed DSE. Hata leo ukiwaambia kwamba kuna mradi wa kuanzisha kwa mfano labda kiwanda cha kutengeneza madawa ambayo kwa sasa hivi tunaagiza karibu asilimia 95, wananchi watahamasika, kwa sababu tumeshaona mifano wakati TAMISEMI, wakati TARURA wameshirikiana na CRDB kupeleka ile bond au hatifungani kwa ajili ya kupata fedha za miundombinu au infrastructure, uliona watu walivyochangia.
Ndio. Ndio. Na watu walichangia pale.
Sasa kwani inashindikana nini kwenye madawa? Jana waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa alikuwa na kikao na wawekezaji akizungumzia umuhimu wa kuwekeza kwenye sekta ya madawa. Na soko la madawa sio tu Tanzania. Nimesema tunaagiza almost asilimia 95.
Ndio.
Soko la madawa lipo Tanzania, lipo upande wa SADC, liko Afrika Mashariki, na tuna uwezo wa kulilisha lote lile.
Paul Mashauri, kuna mtu nilimwambia akisema kwenye kuwekeza sio kuwekeza tu wala kuwa na mtaji. Kuna swala zima la teknolojia wenzetu ambazo ndio wanao hizo. Na hizi teknolojia ndio zimekuwa changamoto kubwa kwelikweli. Nadhani ndio baadhi ya watu wanaona ngoja turudi nini nyuma, kwa sababu wewe huwezi kutumia teknolojia mwaka 1996 mwenzako na teknolojia mwaka 2024. Mtolea mfano. Lazima mtatofautiana pia hata kwenye kasi ya uzalishaji.
Ya, kabisa kabisa kabisa.
Ndiyo.
Teknolojia ni kitu muhimu sana katika uwekezaji. Lakini sasa hivi dunia sasa hivi teknolojia inapatikana kama mitaji ipo, kwa sababu teknolojia inakuja kulingana na nini unacho, na ili uweze kujua teknolojia sahihi lazima ujue pia wewe nguvu zako ziko wapi. Sasa basi nitakupa tu ramani fupi tu ambayo inakuambia kwamba kwetu sisi ni rahisi sana kupata teknolojia kwa sababu tayari nchi yetu ina ramani ya rasilimali ambazo zinakushawishi wewe kujua unahitaji nini, wapi na kwa kiasi gani. Nitatoa mfano mmoja mzuri. Ukiangalia sehemu za kanda ya Ziwa, ule ni ukanda ambao umejaa madini, umejaa maziwa ambayo yanaweza yakaleta samaki. Ni ukanda ambao una mazao pia kama pamba, wafugaji.
Kuna wafugaji pia.
Kwa kimsingi utajua kabisa kwamba kama wewe unakaa kanda ya Ziwa, mikoa kama ya Mwanza, mikoa kama ya Kagera na kadhalika, unaweza ukahitaji mitambo ya kuchakata mazao, nikimaanisha ya kwamba tunapolima machungwa kule Ukerewe, badala ya kuyauza yale machungwa kwa Wakenya waende wakazalishe juisi afu watuletee sisi hapa tuzione kwenye supermarket, tunaweza tukapata mitambo na mashine za kuweza kubadilisha machungwa kuwa juisi, kuongeza thamani na kuuza.
Ndiyo.
Kwa sisi badala wa Kenya kuja kutupa hela kwamba jamani, limeni machungwa mtuuzie, tutalima wenyewe, tutachakata wenyewe, tutatengeneza juisi, alafu tutauza. Ina maana tayari unajua unahitaji mashine ya mtambo wa namna gani. Na hizi mashine teknolojia yake ni ya kawaida sana. Sio kama zamani ulikuwa ukiambiwa kiwanda unaona ni godown kubwa kabisa. Kuna mashine ndogo ambazo hata maghala ya kawaida kabisa haya ambayo manispaa imetenga maeneo mengi nchi nzima yanaweza yakatumika. Kwa hiyo ni mashine ambayo ina uwezo wa kuzalisha pasipo kutumia nguvu au mitambo mingi na ukapata matokeo makubwa. Kwa lugha nyepesi tunaita precision machining.
Sawa sawa.
4.0 machining. Sasa ukizungumzia kwa mfano kanda ya Ziwa, ukazungumzia kwenye madini, usafishaji wa madini, uchakataji wa madini, kule Mwanza, ukija maeneo huku ya Mtwara unazungumzia kubangua korosho, ukija maeneo ya Dodoma viwanda vya wine hivi. Na mimi nishafanya, siongee siasa. Unajua kuna kipindi nafikiri mwaka 2016 tulileta mashine ndogo ndogo tu za kuwasaidia wananchi wa kule Dodoma, wakati wa Mheshimiwa Mavunde akiwa ni mbunge wa Dodoma.
Ndio. Ndio.
Tulileta mashine za kusaidia wanawake na vijana wanaozalisha peanut butter. Kwa unaanza kugundua kumbe kwamba wakati mwingine fikra zetu ni mashine au mitambo ambayo inatakiwa na labda eka 2, eka 3, lakini lazima tuwe tuna hatua tofauti. Unakuwa na mashine kwa ajili ya uzalishaji mdogo kwa watu wa kawaida kabisa, unakuwa na mashine za kati kwa watu ambao wanazalisha ili kuweza kulisha masoko makubwa kidogo, alafu unakuwa na mashine kubwa kwa ajili ya export.
Ndio.
Na unaanza na uzalishaji wa bidhaa ambazo tunaziagiza sana kama mafuta ya kula, wakati tuna alizeti pale Dodoma.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo haya yote yanahitaji taarifa kwamba wewe ulipo hapo ulipo Zanzibar, unaweza ukatengeneza kiwanda gani kutokana na mazingira yako ya Zanzibar.
Sawa sawa. Ndio.
Kuna zungumzia Zanzibar pale kuna viungo ambavyo viungo vinaweza kutengeneza perfume, sio kama watu wanajua, lakini viungo pia vinaweza kutengeneza tunaita ni vipodozi au cosmetics.
Ni kweli. Yeah. Ndio.
Na wakati mwingine sio lazima sana uwe labda na kiwanda cha kuzalisha we mwenyewe. Unaweza ukatengeneza kiwanda kwa ajili ya mtu yoyote aje azalishe kwa brandi yake, kama unaofanya China na Uturuki na Vietnam.
Ndio. Ndio.
Viwanda vingi ambavyo viko China vinazalishiwa Marekani. Kwa unaponunua Gucci, ile Gucci kimsingi mwenye design yuko Marekani, lakini hazalishi Marekani, anazalisha China.
Ndio. Ndio. Na ni moja ya kitu ambacho China amefaidika nacho sana, uwekezaji wa aina hii.
Na sisi tunaweza tukafaidika, kwa sababu uzuri wetu sisi ni kwamba kama Wakongo wanakuja hapa kununua vipodozi ambao tunavitoa Dubai kupitia Zanzibar, kwa nini Mkongo asije hapa kukaa kuna hicho kiwanda pale Kwala ambako tayari serikali imetenga eneo, hicho kiwanda kizalishe kipodozi cha Mkongo, cha Mzambia, cha Mzimbabwe, alafu kwa brand yake yeye atachokiita sisi hatujui.
Okay.
Na sisi kitachotokea ni kwamba wanapokuja hapa au Wazimbabwe kuzalishia hapa, ina maana ya kwamba tayari una mzunguko wa fedha unatokea. Hata yule wa Kariakoo ambaye anaagiza hicho kipodozi Dubai.
Lakini Paul Mashauri, hili swala lazima pia elimu iende pia kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla, kwa sababu mitazamo pia ya walaji huwa baadhi yao wanaamini kwamba vilivyotengenezwa nje ni bora kuliko vya ndani.
Lakini wamebadilika, Tanzania wamebadilika sana. Bado tuna bidhaa za Tanzania ambazo zinatengenezwa hapa hapa tena organically. Unakuta mtu anasema mimi nauza mafuta ya nazi ambayo yanasababisha tunasema ni ngozi yako iglow, yani ipendeze. Na watu wananunua mafuta ya nazi yanatengenezwa hapa hapa, watu wananunua. Kwa Tanzania wa sasa hivi sio wa zamani.
Ndio.
Wanachokijua wao ni ubora. Ana uwezo wa kujua hichi kitu ni bora na sio bora. Kwa sababu hata tunajua Watanzania wengi walikuwa wanalalamika bidhaa za China kwamba sio nzuri. Kwa kama wana uwezo wa kusema kwamba bidhaa za China bana ni feki.
Yeah.
Maana ni kwamba wanajua nini kizuri, nini sio kizuri.
Sawa sawa.
Kikubwa sasa hivi ni kwamba hawa Tanzania sasa wawe ni soko kwa Watanzania wenzao. Na unajua nchi yetu ina bahati moja. Tuna population au idadi ya watu ambayo inaongezeka. Hili ni soko ambalo kwetu lazima tuweke mkakati wa kuweza kulilisha bidhaa zetu sisi wenyewe, lakini hatutalilisha kwa kupiga kampeni kwamba nunua kitu cha ndani. Tupige kampeni ya kuongeza ubora katika kitu ambacho tunakifanya kupitia mnyororo mzima wa thamani, kuanzia kwenye kuzalisha, kwenye kupeleka sokoni, mpaka kwenye customer service, nikimaanisha ile huduma kwa wateja.
Ndio. Ndio. Kwa mteja ya.
Kwa sababu pia tunaweza tukazalisha, lakini kama bado fikra zetu ni zile zile za usijali, tuko pamoja, hatuwezi kufanikiwa. Lazima uwe ni mnyororo wa thamani kuanzia kwenye uzalishaji au primary production kuja kwenye tertiary, yani logistics au kupeleka sokoni mpaka kwenye uuzaji.
Ulipozungumza kuhusiana na masuala ya customer care hapo, na rafiki yangu mmoja yuko nje, ila haikuwa nzuri, lakini nadhani ilikuwa ina maana. Yeye alizungumza kwamba kuna baadhi ya watu wanapotoka huko labda tuseme wazungu wanakuja Afrika, huwa wanaambiwa bana, unaenda katika mataifa ambayo
Changamoto.
unaweza ukawa unapaswa kupata huduma hii bora, lakini ukapewa huduma ambayo kawaida.
Yeah.
Kujiandae kisaikolojia. Hiyo pia nimeona ni swala zima la changamoto. Lakini tuangalie tunapohamasisha uwekezaji wa ndani kwamba au Watanzania wazao wenyewe waweze kuwekeza, serikali yenyewe imetengeneza mazingira mazuri ya kusema kwamba sasa wawekezaji wa ndani hawa wanaweza wakawekeza katika mazingira haya,
Imetengeneza, lakini bado, kwa sababu cha kwanza ni kwenye public service au umma.
na tunapaswa kuboresha wapi?
Public service ina jukumu kubwa sana la kuhakikisha ya kwamba linaelewa uchumi na utamaduni wa sekta binafsi. Kwa kiasi kikubwa bado baadhi ya watumishi wa serikali hawajaelewa jinsi ya kuweza kuwa sehemu ya ufanikishaji wa uchumi hasa kwa wazawa. Bado kuna fikra kwamba Mtanzania ni mtu ambaye hawezi, bado duni, hana mtaji. Kwa hiyo anayekufelisha ni Mtanzania mwenzako. Ni kama marefa wa CAF. Anayekufelisha ni Mwafrika mwenzako. Kwa hiyo lazima tubadilishe fikra. Ngozi sio ishara ya uwekezaji. Yaani ukiona mtu mweupe sio kwamba ndio anajua. Ukiona labda yuko Ugiriki au yuko Japani, usifikiri kwamba labda anajua sana.
Ndio.
Wengi wanakuja kupata mitaji hapa hapa. Kwa sababu mimi haya mambo nayafanya kila siku ya uwekezaji. Najua fikra zilizopo kwenye sekta ya umma. Na sisemi kwamba siongei nao, na bahati ya kupata nafasi ya kuongea na sekta ya umma.
Ndio. Ndio.
Na mara mwisho nilikuwa nimealikwa kuongea na Ofisi ya Rais Utumishi katika kushirikishana kwamba sisi kama sekta binafsi tunafikiria vipi. Kwa mfano, miradi ya PPP. Kimsingi miradi ya PPP haimaanishi kwamba atakayekuja kuungana na sekta ya umma kufanya PPP lazima atoke Uingereza. Anaweza akawa ni Mtanzania.
Ni Mtanzania, yeah.
Inaweza kuwa ni kampuni ya Kitanzania na ikakusanya mitaji ya Watanzania hapa hapa. Na kwa kufanya hivyo utekelezaji wake unakuwa ni nafuu, kwa sababu hata utekelezaji wake unaweza ukatumia bidhaa za hapa hapa kwa kutumia shilingi ukapata zaidi kuliko mwekezaji wa nje, na ukatengeneza ajira ndani ya nchi yako, na ukatengeneza pia wawekezaji wakizawa wenye nguvu.
Ndio.
Sasa basi, kwa nini hii inakuwa ni ngumu kufanyika? Namba moja ni kwa sababu hata uelewa wa haya mambo kwa watumishi wengi ni mdogo. Kwa hiyo mtumishi anaweza akawa anawakilisha idara ya public private partnership, lakini haelewi kwamba sheria ya PPP, ukiachilia mbali kuweka utaratibu wa kiushindani kwamba watu washindani kuweza kupata hizo fursa, lakini pia imeweka utaratibu kwamba kama kuna mwekezaji ambaye ana uwezo wa kuifanya hii kazi vizuri na kwa ufanisi, apewe nafasi.
PPP.
Kwa hiyo kama kuna shirika au kampuni ya Kitanzania au umoja wa sekta binafsi wa Kitanzania unataka kufanya mradi na serikali, kwa nini ulazimishe ushindani wa kutoka nje wakati una mtu wako ambaye anaweza kafanya hiyo kazi na kumjengea uwezo?
Ndio.
Dunia nzima inafanya hivyo. Lazima utoe priority kwa Watanzania wenyewe ili waweze kupata nguvu za kiuchumi, ile hela izunguke ndani ya nchi yako. Ndio maana kuwezesha wazawa.
Ndio. Sawa. Paul Mashauri, tunafanyaje sasa? Kwa sababu mimi nikisikiza wanasiasa kuna wakati naweza kachanganyikiwa kweli. Nchi tajiri sana hii. Ina hela, ina malighafi. Sasa umeona maneno? Sasa ni kwamba hatuoni bado, kusema labda taarifa pia tufikishie taarifa na umetulia mfano kwenye ile inaitwa Samia Bond ile iliyofanyika karibuni.
Yeah. Samia Infrastructure Bond.
Ehe. Ukiangalia watu umeona kwa namna ambavyo wanachanga, na ukiutazama wanapochanga ukiona mtu hawezi kuchanga bilioni 2 tu akaweka tu pale, na maana lazima ana mtaji mwingine ambao ni nini, ni mkubwa huko alionao. Kwa hiyo unajua watu wanafanya nini, wana hela. Lakini umeeleza mfumo wa namna gani watu wanaweza kaungana. Nilikuwa naangalia taifa moja nikaeleza wakawa wananiambia hapa sema makampuni 19 tu na yale pale pale yanaendesha uchumi wa hilo taifa. Umeelewa? Na mfano mzuri taifa Korea Kusini, ukiangalia makampuni yake ni machache sana, lakini yamebeba uchumi wa lile taifa. Sasa mbona sisi huku tuna kila kitu?
Yaani ngoja nikuchekeshe. Unajua
Tunapaswa kubadilika wapi wakati unaendelea kunichekesha hapa?
Nafikiri ni lazima kuwe kuna ukali kidogo kwa viongozi wakuu wa serikali, kuanzia rais, waziri mkuu na mawaziri.
Ndio.
Kwa uzoefu wangu mimi, shida kubwa iko kwa watendaji, watumishi. Unajua serikalini kuna wataalamu, kuna wanasiasa na kuna watendaji.
Na wasomi pia hapo.
Ehe. Sasa wale wataalamu wale wana nguvu sana wale, maanake wao ndo wanaandika madodoso. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba kinachozungumzwa na kinachofanyika ni tofauti. Kwa unaweza akakwambia kwamba kuna fursa, Watanzania njooni, njooni muwekeze. Unapoenda sasa, nimekuja sasa tuwekeze, unakutana na kitu tofauti. Na sisi haya ni maoni ya sekta binafsi. Na sasa wewe kama ni mwekezaji una fursa nyingi, hata kama ni Mtanzania. Mimi naweza nikaenda nikawekeza Rwanda, naweza nikaenda nikawekeza Zimbabwe, Brazil. Mimi nachofuata ni return on my investment. Sasa kama nyumbani kwangu hapa napoambiwa kwamba unaweza ukaja ukawekeza, alafu nikaenda kwenye ofisi ya serikali, nikafika pale nikaanza kuletewa lugha tofauti, mara kibali kinachelewa, mara njoo kesho, mara sijui tunasubiri miongozo. Mimi mtaji wangu unapokaa bila kufanya kazi nalipa riba.
Naweza nikaula bana.
Sasa kwa nini kusubiri wewe? Na vile vile kama mazingira yanakuwa ni tatanishi kwamba napoenda sasa kwenye kufuatilia kile ambacho kinazungumzwa afu sikipati, tunawezaje tukabadilisha huo mfumo ili sisi kama sekta binafsi tufanye kazi na serikali sambamba? Yaani kama kuna swala la uwekezaji kwa mfano kwenye sekta ya madini, basi Wizara ya Madini, alafu Tanzania Chamber of Minerals, alafu na wataalamu kwenye masuala ya madini na wawekezaji kwenye madini, kwa nini wasiwe wanakutana kama timu moja, tunaita ni lab, kama ni kila mwezi, ili kuweza kuangalia ni mambo gani ambayo yanakwama katika kutekeleza hizi azma za serikali na kuyatatua sambamba. Yaani sio serikali kuwapa feedback sekta binafsi, wafanye kazi kwa pamoja. Ndio maana ya private sector led economy. Unapokuwa unanipa mimi feedback, maana yake ni kwamba mimi sio sehemu ya ule uchumi. Na tujaanza kuyasema haya leo. Nakumbuka mwaka wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Kikwete tulikaa sisi Golden Tulip, na nakumbuka Ali Mfuruki alieleza kwamba serikali haitakiwi kufikiri alafu ituambie sisi tufikiri kwa pamoja, kwa sababu sisi tuko kwenye ground.
Ndio.
Unaweza ukawa una mtumishi wa serikali ambaye anasimamia madini, hajawahi kufanya biashara ya madini, anasimamia, amesoma.
Ni kweli. Ila amesomea masuala ya madini.
Kusoma na kufanya ni tofauti. Mimi nimeshiriki sana kwenye kupambana kutafuta uwekezaji wa MDF, kwa sababu kuna Mtanzania ambaye alikuwa na patent ya kuwekeza kwenye MDF. MDF ni medium density fiberboard ambayo inatumika kwenye uzalishaji wa furniture. Unaona furniture nyingi hizi, hata hizi za studio hizi ni MDF.
Yeah. Mufindi wanazalisha sana kule MDF, yes.
Ni kiwanda cha Mchina kile. Kabla yule Mchina kuja pale, sisi tulishaenda TIC wakati wa Mwambe, tukamuonyesha nini tunataka kufanya kwenye uzalishaji wa MDF Tanzania, na ingepunguza gharama ya furniture kwa 60%.
Mchina. Yes.
Nimeshiriki mimi kwenye kutengeneza au kutengeneza huo mradi wa MDF na mradi mwingine wa uzalishaji wa madawati pamoja na mfanyabiashara mmoja aitwa Edward Saguda, Edo Sama, ambao ungepunguza bei ya madawati kwa 60% nchi nzima. Na ule mfumo ungewezesha nchi yetu kuwapa vijana fursa za utengenezaji wa madawati kote nchini. Ina maana Edosama ingejenga kiwanda mama, alafu hawa mafundi hao ambao wamesomea masuala ya kutengeneza samani au furniture nchi nzima, ambapo kuna shule sio chini ya 23,000 nchi nzima, shule 23,000, wao ndio wangekuwa wanatengeneza madawati katika kila mkoa, katika kila kata, katika kila wilaya.
Ndio.
Unaweza ukaangalia sasa uchumi wa vijana ambavyo ungeweza kubadilika. Lakini sasa imekuwa ni safari ya vikao, lakini hakuna utekelezaji. Sasa huu sio utamaduni wa sekta binafsi. Sisi sekta binafsi ambao tuko kwenye ground ndio tunaojua uhalisia.
Sawa sawa.
Anatakiwa yule afisa misitu aje atusikilize sisi tunaofanya. Ni jambo moja kumsikiliza mtafiti wa misitu na ni jambo nyingine kumsikiliza yule ambaye anatumia utafiti kutekeleza. Sisi tunatumia hizo tafiti za maprofesa kutekeleza, lakini serikali inaheshimu sana maprofesa, sio watekelezaji on the ground, na ndio hapo tunapokwama. Kwa hiyo lazima turudi nyuma mje tusikilize sisi ambao tuko kwenye ground.
Sawa sawa.
Simaanishi kwamba serikali isikilize. Ninachomaanisha ni kwamba sio waziri peke yake, sio katibu mkuu peke yake. Nazungumzia watendaji hawa, maafisa hawa.
Watendaji ya. Na hao ndio ambao wanakutana moja kwa moja na wananchi huko.
Nakwambia hao ndio wanaoandika, hao ndio wataalamu. Mtaalamu katika idara ya serikali akiandika dodoso, waziri anaweza sio ni mtaalamu, inabidi amsikilize mtaalamu, lakini huyu mtaalamu sasa amewahi kufanya ile jambo? Kama hajawahi kufanya, anatakiwa akae na mtu ambaye amefanya on the ground ili waweze kwenda au kuongea lugha moja. Kwa kinachotokea saa hizi ni kweli tutazungumzia kuhusu incentive, serikali imeweka maeneo, serikali imetenga pesa kwa ajili ya kusaidia vijana, serikali imefanya kile, lakini swala la msingi ni kwamba katika utekelezaji wasitekeleze wao peke yao, wasijifungie kwamba sasa tunatekeleza, watekeleze na sisi na sekta binafsi ambayo iko sasa barabarani ikikimbia kutekeleza yale ambayo tayari wao wanafikiria.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ni jambo ambalo umelizungumza. Kwanza kama taifa nimefurahishwa na hili. Tupate mtazamo mpya. Mtazamo mpya. Juzi alikuwa anazungumza hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na raia wa kigeni ambao wanakuja nchini hapa wanaweza kufanya vitu ambavyo sisi tunaweza tukafanya.
Nilimsikia.
Mimi nilimpa tano sana. Nikasema yeye, hili swala zuri. Unaenda kijijini, unajua ukiangalia vyuo vingi viko, vyuo vikuu viko mjini. Unaenda vijijini ambako wametoka wanafunzi, mwisho wa siku harudi kule, wanabaki mijini. Sasa Dar es Salaam bora tumejazana hapa jamani. Kwa sababu magorofa pia yamejengwa wapi? Mengi Dar es Salaam.
Ambao ni tatizo, ni changamoto. Ukienda nchi nyingine unakuta miji ile mipya ni mizuri sana kuliko miji ya zamani, lakini ni miji ambayo vilikuwa vijiji, wakapeleka mifumo ili ile miji iweze kukua.
Tatizo, changamoto. Ndio. Asante. Ndio. Lakini ukiangalia pale pale kijijini kuna Mchina ambaye ameanzisha shamba.
Sasa ngoja nikuchekeshe. Mimi naenda sana China na nchi nyingine.
Ndio.
Huwezi kushindana na Mchina anapokuja kuwekeza hapa kwa sababu atupate ambacho anapata.
Kwa nini?
Mchina anapotoka kule China anachukua mitaji kwa bei nafuu. Kama ni riba akichukua atalipa 2% au 3%. Wewe hapo unalipa asilimia ngapi ukichukua pesa benki? Kuanzia 15% mpaka 20 ngapi? 24. Tena 15 sio umepambanaje vipi? Minimum kabisa ba 16 mpaka 24. Yeye kachukua kwa asilimia ngapi? Kwa 2%.
Mbili. Ndogo sana.
Alafu akija hapa anaenda pale Kariakoo, anaongea na Mtanzania ambaye ni hohehahe, anamwambia bana, mimi nakuweka front, wewe ndio utakuwa una hili duka. Lakini kumbe yule Mtanzania sio mmiliki. Kwa hiyo mtu amekopa kwa riba ndogo, tunaita ni gharama ya mtaji, anakuja anazalisha, alafu anaingiza Kariakoo, alafu wewe ambao umechukua bidhaa hiyo umeitoa China kwa mtaji wa asilimia ngapi? 16% mpaka 24. Usafirishe uje hapo ulipe matozo, ulipe kodi, alafu uingize Kariakoo, alafu unashindana huyo huyo Mchina ambaye amekuja hapa hapa lakini mtaji wake gharama yake iko chini, utatoboa?
Hapana.
Huwezi kutoboa. Kwa hiyo lazima kwanza serikali ikae tafakari. Ukiachilia mbali hizi biashara ndogo ndogo ambazo wanafanya, hizo wasifanye kabisa, hizo ni kuwazuia, no, no, no way, kama alivyosema waziri mkuu. Lakini hata wawekezaji hao wakubwa ambao wanakuja hapa, wa Kichina, Kituruki, sasa hapa kuna Wamarekani, mimi nakutana na Wamarekani wengi tu silipo kule kuwekeza hapa.
Wapo.
Serikali itupe na sisi pia fursa ya kufurahia Utanzania, nikimaanisha ya kwamba itoe government guarantee kwa wawekezaji wa ndani.
Ndio.
Cha kwanza iwape kipaumbele, itoe na guarantee hata kama ni 30% ya guarantee. Hii itasaidia sana kwa sisi kuingia katika miradi mikubwa ya kimkakati. Hatuwezi kila siku kumuongelea Bakhresa, kumuongelea GSM. Nchi inatakiwa na kina GSM wa kutosha tu, yani mpaka wa kutosha tu, yani natakiwa nao.
Mo Dewji. Na hilo mimi ndio lilikuwa swali langu mara nyingi.
Ukienda kule China ni vijana tu wadogo ndio matajiri, kule Fosan, kule Shenzhen. Tunatakiwa yani usijue hata ni tajiri, yani ukutane na mtu, yani iwe ni kitu cha kawaida, isiwe miracle.
Cha kawaida ya.
Lakini hiyo itawezekana kama nilivyozungumza mwanzoni, kwamba wananchi waweze kuwa ni sehemu ya uwekezaji wao katika nchi yao, ili kwamba hata kama tuna uwekezaji wa nje, lakini 80% wao ni Watanzania, 20% wanaweza kuwa ni wa nje wa kimkakati.
Na serikali iainishe kwamba ni maeneo gani ambayo tunahitaji wawekezaji wa kimkakati kutoka nje, lakini 80% wawe ni Watanzania kupitia mifuko ya pension, kupitia SACCOS, kupitia vikoba, kupitia Mtanzania mmoja mmoja.
Ndio.
Na tusijidanganye tukifikiri kwamba kila Mtanzania anaweza yeye akawekeza moja kwa moja. Kuna wengine hawana, tunaita ni kama ile acumen au uwezo wa kufikiria kibiashara na kuwa na industrial mindset. Hao ndio wanatakiwa kuingia kwenye uwekezaji wa pamoja kupitia masoko ya mitaji, ambayo tayari TISEZA imechukua hatua ya kukaribisha wadau wa sekta ya masoko ya mitaji kuwa na dawati lao pale TISEZA ili kufanya jambo hilo.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini cha pili, wale wa Tanzania ambao wameonyesha uwezo wa kuanza, anakuta mtu tayari ana kiwanda kinazalisha na kinakidhi soko la ndani, anataka kwenda nje, serikali imsaidie yule, kwa sababu tayari analijua soko, tayari anajua jinsi ya kuzalisha, alafu yule sasa aweze kuajiri Watanzania wengine wengi. Nikimaanisha sio lazima kila mtu awe mfanyabiashara, lakini wale ambao tayari wanafanya na wameonyesha uelewa na weledi wasimamiwe, watengenezwe, wakue. Alafu wengine sisi ambao tuna uwezo pia wa kukusanya mitaji yetu tuingie katika mifumo ambayo itaweka usalama wa fedha zao au bidhaa zao.
Sawa sawa. Ndio. Mimi nikushukuru sana Paul Mashauri, mchumi. Nilikuwa darasani, lakini pia natumaini kwamba nawe mtazamaji ulikuwa darasani japo kupata maarifa kidogo. Na nimependa jambo lako la kwanza kwamba watu hawana taarifa, na kwa kweli tumeona nia ya Profesa Kitila Mkumbo akiwapelekea taarifa wananchi moja kwa moja kule kule walipo kufahamu.
Hawana taarifa wengi.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza yuko Iringa lakini hajui Iringa anaweza akatumia fursa gani.
Nataka nikufurahishe sasa. Sasa hivi nchi yetu imebadilika. Kuna kitu kimeanza na kinalipuka nchi nzima, sijui kama watu wanajua. Watanzania wameanza kukutana kila weekend kujadili uwekezaji. Sisi tunakutana kila weekend, tunaita wawekezaji weekend. Tunakuwa sio chini ya watu 50. Tunazungumzia tunawezaje kuanza kuwekeza kwenye masoko ya mitaji, tununue hisa, tunawezaje kuweza kuwekeza kwa pamoja kwenye viwanda vidogo vidogo. Jana nimepigiwa simu karibu 4, watu wanaulizia tunawezaje kuanza kuwekeza kwenye viwanda vya briquette charcoal, mkaa wa kisasa. Wengine wanataka kuwekeza kwenye machinjio ya kuku, wengine wanataka kuwekeza kwenye madini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi kuna wawekezaji weekend wanakutana Geita, wanakutana Kigoma, wanakutana Dar es Salaam. Ina maana tayari nia ipo, lakini taarifa hakuna.
Sawa sawa.
Sisi tumewekeza kwenye vyombo vya habari vya kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Tuna media inaitwa Wealth Television. Sasa juzi walikuwa wameenda kuwahoji watu mtaani kuhusu uelewa wa hisa.
Sawa.
Wapo ambao wanaelewa lakini hawaelewi. Mtu anasema mimi nasikia tu hisa hisa, sijui kununua nini, mimi hata sielewi. Kwa hiyo ile inakupa feedback kwamba watu wanapenda lakini hawana taarifa.
Yeah. Hawana taarifa, yes.
Lakini nachoshukuru tu ni kwamba tayari Wizara ya Fedha inafanya mchakato wa kuzunguka nchi nzima kuweza kutoa elimu ya uwekezaji wakishirikiana na kampuni ya Wealth Capital Fund, ili watu waweze kujua kwamba unawezaje ukaanza kununua hisa na kujenga utajiri kupitia masoko ya mitaji.
Jambo la msingi sana. Ndio. Sawa sawa. Safi. Sawa sawa. Na wakati unazungumza hapa, nilikuwa najaribu kutafakari, unaona mashirika ya umma haya yaliyopo, kumbe tunaweza tukanunua hata hisa huko. Ndio maana halisi kama mashirika ya umma, kwa sababu ni mashirika ya umma, lakini wewe tupe hisa tununue.
Kwa sababu mashirika ya umma afu unauliza umma uko wapi?
Na unajua kawaida
You're very intelligent.
ukinimilikisha Paul Mashauri, mimi nitalilinda hilo shirika.
Mimi nachoamini tunaelekea huko.
Sitachali. Sawa sawa.
Tunaelekea huko kwamba mashirika ya umma, na mama ameshasema, Mama Samia, Mheshimiwa Rais amesema mashirika ya umma yawe listed kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, watu waweze kununua.
Ndio. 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 Safi. Yeah.
Kuna mashirika mengi ya umma ambayo yanafanya vizuri, unajua.
Kuna shirika mimi
Hata mabenki haya ambayo yanatoa gawio kubwa, serikali ina hisa.
ndio.
Sasa tunataka sasa sio serikali tu, na wananchi pia wana hisa katika mashirika hayo.
Yes. Yeah. Shukrani sana. Yeah. Ni jambo la msingi sana sana Paul Mashauri, mchumi, tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa uwekezaji kwa Watanzania, na nikuahidi kwamba tutakuwa na mwendelezo wa kutoa elimu kuhusiana na swala zima hili la uwekezaji kwa Watanzania, lakini pia na kuona tunawahamasisha Watanzania wenzetu wanaweza kuwekeza katika nchi yetu nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki. Mimi ni Emmanuel Makapotela, marudio ya asubuhi njema yanakujia hivi punde. Asante.